Bunge wenzangu, kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhurukenyatta, mtu wa mkono ya Maina Njenga, spika la wanabunge ya wananchi Kenya mzima na headquarter Jacaranda. Langu nataka kusema hivi: tawala Kenya, tawala Rais Ruto, tawala Kenya, tawala, unaongoza vyema. Rais Ruto, tawala Kenya, tawala, unaongoza vyema. Rais Ruto, tawala Kenya. Kuleni kwa mama yenu. Ruto tialala, Ruto tibim, tano fresh, mutalia. Sio chawe, ni maombi. Oh, mundu mugoroki, Uhuru ni mlevi. Sai muende mukule kwa Yesu, mukule kwa Yesu kabisa. Oh, Uhuru anatuibia mbolea 7,000. Ruto ameleta mbolea 3,500, mbolea 2,500. My friend, no more mbolea. Sio mimi, ni Mithika Linturi. Mimi sio waziri wa kilimo. My friend, no more mbolea. Tafuta mbolea kwa mama yako, tafuta mbolea kwa Mungu, tafuta mbolea kwa UDA. Na ikiumana sana, tafuta kwa ndugu ya Yesu Kristo mdogo William Ruto kwa nyumba yake akupee mbolea. Uhuru ni muisi, Mama Ngina ni muisi, RailaOdinga lipi tax, Wakikuyu walipi tax, au ni matajiri? Mimi ni maskini, ninajua mambo ya njaa. My friend, utakonda, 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 bado hujakonda mkulima, utakonda, utakonda. Ati mnatuambia kwamba oh, Uhurukenyatta hawezi ibia Mkenya. Raila Amolo Odinga hajawahi ibia mtu, hajawahi. Tuko na historia RailaOdinga na Uhurukenyatta hawajawahi ibia mtu. Tuko na historia yao wazee wawili, hawajawahi. Huyo ndugu yenu ya Yesu Kristo ambaye alichaguliwa na Mungu, muulize mali yake alipata wapi? Ah, muulize. Kama ni Mungu, simuombe pia ama mfunge mkuwe na mali. Si yeye pia kuna mali. Wewe mbolea mmetuia. My friend, mbolea ilikuwa ni ya rais ya Russia, Vladimir Putin ndiye alikuwa amesaidia Ruto na mbolea. Putin amesema no more mbolea in Kenya. Tafuteni mbolea kwa mama yenu. Oh, uchumi ya Kenya ama mgongo, uchumi ya Kenya inashikiliwa na mkilimo. Saa hii wamesema kuna hawana pesa ya mbolea, mtakuwa mshikilia uchumi ya Kenya na mama yenu. Hii ndio the reality. Saa hii uchumi ya Kenya mtashikilia na mama yenu. Mumekuwa mobile ya wanasiasa fulani ambao ni wakatel, na hiyo kateli sumlera ndio mtawalia. Mtarajia RailaOdinga kukuwa president ya hii Kenya, aidha unapenda usipende, lazima RailaOdinga kuwe president kwa mbinu yoyote. Baada ya kuumia utajua kuchagua RailaOdinga saa 12, na wewe mwenyewe utaenda kwake Karen kumpiga magoti, Raila tafadhali simama. Ni nyinyi. Mwache kutupima bangi. Tuliwaambia sawa, kama ni Mungu ndiye amechagua Ruto, tawaleni. Kama RailaOdinga ni mzee, sawa, tumekubali uzee yetu. Kama Uhuru ni mlevi, tukasema sawa, wacha walevi waende nyumbani, watakatifu wakuwe serikali. Mulifunja ba State House, mkaweka tendi ya maombi. Kwa nini serikali haiendi vizuri? Si muombe na mfunge. Si mlisema ni Mungu? Fungeni na muombe. Mkasema kwamba mtaki pombe na mtaki bangi na mtaki sigara, ati sisi si walevi. My friend, nyinyi ndio walevi. Uhurukenyatta kwa mlevi? Nyinyi ndio walevi. The reality ambayo tunataka kuambia Wakenya wenzetu bila kuficha ya kwamba mulimess kuchagua Rais William Samoei Arap Kipchirchir Ruto kwa kitu moja. Hii ni mbinu chafu. Mulikubali kuchafuliwa kwa matope ya serikali ya UDA. Iko na huzuni sana. Kama waziri wa kilimo anakiri kiwazi ya kwamba hawana pesa ya mbolea, lakini William Ruto anasema ya kwamba mbolea ipo. Sasa ni nani mdanganyifu ama nani muongo? Ni William Ruto ama ni waziri wa kilimo? Ya mwisho, wewe kama Mkenya ambao unataka kuona Canaan, tarajia RailaOdinga kukuwa president. Pili, Watu wa Central, mtarajie kupigia Maina Njenga magoti na Uhurukenyatta. Hiyo ni ukweli ya mambo, hatutawaficha. Hiyo ni ukweli ya mambo. Mulikana Uhurukenyatta, mkachafua jina ya baba yangu, mkabrand Uhuru mlevi, ashiki rada, anaharibu vitu ya Wakikuyu. Leo sio president, ni former president. Ni nani anakula mali yenu? Na Uhurukenyatta. Mandugu zangu, tunaleta tena Mesia mwingine ambaye atakomboa watu wa Central. Mesia Bishop Maina Njenga chairman atakomboa Central. Kama mutaki, sawa, tutawangoja tena 2027 mulia zaidi. Mwache kutumia watu bangi.